Siku za nyuma nimesema kwamba thamani kubwa ya urais wa John Pombe Magufuli kwa Watanzania wa leo, wa kesho na wa kesho kutwa sio reli ya standard gauge anayojenga au mradi wa umeme wa Stiegler's Gorge anaoujenga au mabarabara na madaraja ya kupandiana tunayosimangwa nayo kila uchao. Thamani kubwa ya Rais Magufuli ni somo kuu la haki ambalo ametufundisha na anaendelea kutufundisha tangu aingie madarakani mwaka 2015. Rais Magufuli ametufundisha somo hili vizuri mpaka Watanzania tumewajua watu wasiojulikana na kuchukizwa na maovu yao. Rais Magufuli ametufanya tukajua na kuchukia vitendo vya mauaji ya kisiasa kama yale ya kina Alphonce Mawazo, Daniel John, Alex Jonas wa Manyoni juzi na Diwani Luena wa Ifakara. Rais Magufuli ametufundisha kuwajua na kuwachukia waliomteka nyara na kumpoteza Ben Saanane wa Chadema, Azory Gwanda wa gazeti la Mwananchi na Diwani Simon Kanguye wa CCM ya Kakonko Kigoma. Rais Magufuli ametufundisha kuwafahamu na kuwachukia waliomteka Mo Dewji wa CCM, Mdude Nyagali wa Chadema na wasanii Roma Mkatoliki na Nay wa Mitego. Rais Magufuli ametufundisha Watanzania juu ya kesi za kubambikiza wasio na hatia za utakatishaji fedha za akina Eric Kabendera na wengineo wengi kwa mamia. Kwa sababu ya somo hili kuu na muhimu alilowafundisha rais wao, Watanzania hawakudanganyika waliposikia Mwenyekiti Mbowe na viongozi wenzake wa Chadema wameshtakiwa kwa makosa makubwa ya uchochezi, kufanya maandamano haramu, kusababisha kifo cha Akwilina Akwilini na kadhalika. Watanzania walielewa mara moja kwamba kesi dhidi ya viongozi wa Chadema ni mojawapo ya kesi zile zile za uongo za Tanzania ya Magufuli. Ndiyo maana siku ya Jumatatu Hakimu Simba alipotekeleza maagizo ya waajiri wake na kuwaadhibu Mwenyekiti Mbowe na wenzake kulipa mamia ya mamilioni ya faini ya uongo, Watanzania hawa walikumbuka mara moja urithi wao wa kihistoria wa kukataa viongozi na watetezi wao kuonewa kwa sababu ya kuwatetea wao. Mwaka 1958 aliyekuwa rais wa chama cha TANU Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikamatwa na kushtakiwa kwa makosa ya uchochezi yaliyotokana na upinzani wake na chama chake dhidi ya serikali ya kikandamizaji ya kikoloni. Mwalimu Nyerere alishtakiwa pamoja na mhariri wa gazeti la Sauti ya TANU Robert Makange na mhariri wa gazeti la Mwafrika Rashid Bardele kwa kutoa kauli za kupinga vitendo vya madisi wa kikoloni kupiga marufuku mikutano ya hadhara ya TANU. Sheria ya uchochezi iliyotumika kumshtaki Mwalimu Nyerere na wenzake mwaka 58 ndiyo hiyo hiyo iliyotumika kumshtaki Mwenyekiti Mbowe na wenzake miaka 60 baadaye. Mahakama iliyotumika kumhukumu Mwalimu Nyerere na wenzake na kuwapa adhabu ya faini ya pauni 300 kila mmoja, ndiyo mahakama ile ile iliyowahukumu Mwenyekiti Mbowe na wenzake kulipa faini ya shilingi milioni 350 juzi. Wakati ule ilikuwa inaitwa Mahakama ya Wilaya ya Dar es Salaam Kivukoni, sasa inaitwa Mahakama ya Hakimu Mkazi wa Dar es Salaam Kisutu. Lengo la adhabu ya Mwalimu Nyerere na wenzake mwaka 58 ilikuwa kuwaadhibu na kuwakandamiza kwa sababu ya upinzani wao dhidi ya dola ya kikandamizaji ya wakoloni. Lengo la adhabu ya Mwenyekiti Mbowe na wenzake miaka 60 baadaye ni lile lile, kuwaadhibu na kuwakandamiza kwa sababu ya upinzani wao kwa dola ya kikandamizaji ya Rais Magufuli. Mwaka 58, baada ya Mwalimu Nyerere kupatikana na hatia ya mahakama ya wakoloni na kuadhibiwa kulipa faini kubwa, Watanganyika wanachama wa TANU na wasiokuwa wanachama walihamasishana na kuchangishana fedha ili kuhakikisha watetezi wao hawaendi jela kwa Sababu ya kuwatetea. Walifanikiwa kupata fedha za kutosha za kumwokoa Mwalimu Nyerere na kifungo cha wakoloni. Kwa bahati mbaya, hawakupata fedha za kutosha kuwaepusha Robert Makange na Rashid Baghdaili na kifungo hicho cha uonevu. Wiki hii wajukuu na vitukuu vya mashujaa hao wa mwaka 58 wamehamasishana na kuchangishana fedha ili kuhakikisha Mwenyekiti Mbowe na wenzake wanaokoka na kifungo cha uonevu cha dikteta Uchwara. Walichokifanya wajukuu na vitukuu wa mashujaa wa 58 kimemchanganya na kumpagawisha mtesi mkuu na genge lake la watesi mpaka wameanza kufanya vitendo vya kijinga ambavyo hatujawahi kuviona tangu nchi yetu izaliwe. Hatujawahi kuona rais wa kwetu au wa nchi nyingine akilipia faini watu ambao wametumia kila aina ya ukatili kuwaangamiza kwa namna zote. Hatujawahi kuona serikali ya aina yoyote kokote kule ikifanya hivyo. Tumeyaona wiki hii. Hongereni sana wajukuu na vitukuu wa mashujaa wa 58 kwa kukumbuka urithi wa babu na bibi zenu. Na waombeni muendelee na michango yenu ili tuwatoe waliobakia gerezani. Na kama ilivyokuwa mwaka 58 ndivyo ilivyo sasa. Wakoloni wa mwaka 58 walikuwa na jeshi na mapolisi na mahakama na mapesa mengi. Mwalimu Nyerere alikuwa na haki na upendo wa wananchi wake wakati ule. Magufuli leo ana jeshi na usalama wa taifa na mapolisi na mahakama na mapesa mengi. Mwenyekiti Mbowe na wenzake wana haki na upendo wa wananchi wao wakati huu. Wakoloni waliishia kwenye aibu ya kushindwa wakati ule. Magufuli ataishia kwenye aibu ya kushindwa sasa. Adhabu ya wakoloni haikuwa taji la miiba kwa Mwalimu Nyerere mwaka 58. Adhabu ya Magufuli na watu wake haiwezi kuwa taji la miiba kwa Mwenyekiti Mbowe na wenzake mwaka 2020. Naomba kuhitimisha. Tuna miezi 7 tu kufikia uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani wa baadaye mwaka huu. Kwa miaka 5 mfululizo, Rais Magufuli na watu wake wametuzuia kufanya mikutano ya hadhara ya kisiasa, huku yeye na chama chake wakifanya mikutano hiyo bila kizuizi chochote. Kwa miaka 5 mfululizo, Rais Magufuli amezuia vyombo vya habari kuwa huru na kuonyesha bunge live, huku yeye akihodhi matangazo yote ya televisheni, radio na magazeti. Alifikiri akitangazwa na kuonyeshwa yeye peke yake atapendwa na sisi wengine tutachukiwa. Sasa amegundua kwamba upendo haulazimishwi kwa nguvu ya mapolisi au vitisho vya kufunga watu au kwa kununua wanasiasa wenye bei kama hawa tunaowaona miaka hii ya kuunga mkono juhudi. Turudi kwenye uchaguzi mkuu. Kila chama cha siasa kilichosajiliwa kina haki ya kufanya mikutano ya hadhara na shughuli nyingine za kawaida za kisiasa na kwa nchi nzima. Kizuizi cha Rais Magufuli ni haramu. Hatuna sababu ya kuendelea kukiheshimu. Kwa sababu huu ni mwaka wa uchaguzi na sisi tuna haki ya kujiandaa kwa uchaguzi mkuu unaokuja. Tuna haki ya kufanya mikutano ya hadhara ya kujitambulisha na kujinadi kwa wananchi nchini kote. Tuna haki hiyo sasa, sio mpaka tusubiri wakati wa kampeni. Rais Magufuli na profesa wake aliyemtoa jalalani wameahidi kwa dunia kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka huu utakuwa huru na wa haki. Kwa sababu hiyo, huu ni wakati wa kuanza kufanya mikutano ya hadhara ya kisiasa nchi nzima ili tujiandae kumkabili Magufuli na chama chake na watu wake. Kama ni wa kweli, hawatazuia mikutano yetu ya hadhara. Kama ni waongo, watajitahidi kuizuia. Kwa vyovyote vile, Tujiandae kukabiliana nao. Haitakuwa rahisi kwa sababu haijawahi kuwa rahisi mahali popote pale, lakini tutashinda kwa sababu tuko kwenye upande wa haki na haki huinua taifa. Nawashukuruni sana.